We are being born as Christians. We are bought by Jesus, by the blood of Jesus as Christians to be productive. Wanangu, ninawahubiria unapoenda nyumbani huko, be productive to New Life Church. Ukipata mtu anaugua, mwambie, oh, kimbia kwa Pastor Gila akakusaidie. You have become productive. Amen. Ukipata mtu anateseka, mwambie, oh, kimbia Matieko. Utapata mchungaji yuko hapo, aendi kwao, ako hapo anakusubiri, atakuombea na utapona. You have become productive. Kando na hiyo, unaweza ukapata mtoto wa mtu anafitika hapo kwa veranda, mwekele mkono, ambie pona, ushanisaidia, you are productive, ashapona. Wewe ni shujaa kama baba. Usiwe mshirika ambaye hawezi kuombea hata mtoto wa jirani. Naomba uwe mshirika ambaye mtoto wa jirani akiwa mgonjwa anamwekelea mkono na anapona. You are productive in the ministry. Hawa wazee wote nawaambianga msibaki wazee. Uwe mzee ambaye anaweza kuombea mtu, na advice ya mzee iwe ni advice ya kiungu, spiritual. Unanisaidia katika huduma. Ukipata mtendakazi amezini, usimfiche fiche, pastor atajua kaka. You are not productive in the ministry. Unaleta uzito kwa ministry. But ukiwa mzee ambaye ushauri wake inasaidia, you are productive.